Bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwema?
Kwema kabisa kama unavyoona.
Wana Simba mnazidi sasa kutamba.
Huu ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Mnapiga kote kote?
Ya, tuendelea kupiga kote kote kwa sababu msemaji alisema wakati akija station, anasema hapa KMC AK ni ghetto. Kwa hiyo ghetto siku zote mtu hawezi kutoka salama. Kwa hiyo wao wamekuja, walifanya kazi kubwa, tumewapongeza, walifanya kazi nzuri. Walikuja siku ya Jumatatu, walijua Jumatano wanaume wana shughuli, wakaja kufagia na vijora vyao. Tunashukuru wamefagia uwanja, umekaa vizuri, waliondoa mapaka, tumekuja kucheza kwa starehe. Madada zetu wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Tumepata point 3, tunazidi kuongoza ligi ya wanawake. Ni jambo jema, ni jambo zuri kwa sababu ukiona timu yako Simba kama Simba inaongoza ligi ya wanawake, inaongoza ligi ya wanaume, kwetu inakuwa jambo jema, pia inakuwa jambo zuri.
Ile leo imekuwa kama salamu.
Ya, ni salamu za ubaya ubwela, kuona namna ambavyo mwaka huu sisi tumekusudia, kuona namna ambavyo mwaka huu target yetu kwenda kuchukua ubingwa na tournament tunahitaji kila eneo. Maana yake Simba wa Queens tunahitaji tournament na Simba wakubwa tunahitaji tournament. Kwa hiyo maandalizi unayoona ni maandalizi ambayo mimi naamini management walijipanga mapema, na ndio maana ukaona hii Simba Queens tumemteremsha mwalimu kutoka nje ya nchi, yote kuona namna ambavyo Simba inarudia kwenye ufalme wake. Lakini kikubwa lazima tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana viongozi wa Simba, kazi nzuri, wachezaji wa Simba Queens wamekuja, wamepambana, wametuheshimisha, na mashabiki wa Simba wanastahili pia kupewa pongezi kwa sababu wamekuwa kipaumbele sana kujitokeza kusupport timu yao. Nafikiri mmeona leo timu ya wanawake namna ambavyo ilivyocheza, lakini mmeona mashabiki namna ambavyo jinsi walivyojitokeza 100% uwanja mzima nyekundu na nyeupe. Hii kuonyesha namna ambavyo watu wana imani na timu yao na watu wana mahaba makubwa na timu yao, kwa kichwa wanakuja kuisupport kupata matokeo mazuri.
Mwaka huu mmezamilia nini Kisugu? Kwanza tutazame tukiachana na ubingwa, maana tunatazama Simba wote mnatazamia ubingwa. Kuna kitu kingine ambacho mmezamilia?
Kikubwa ni ubingwa tu. Kikubwa ni ubingwa. Mimi nataka nikwambie ukweli, kila mwana Simba kuiona Simba inashiriki katika mashindano ya shirikisho ndani ya nafsi yake haijakunjuka moja kwa moja. Tunaamini uwezo wa Simba kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Na tumeutumia ule msemo wa wazee wanasema siku zote kuteleza sio kufanyaje, sio kuanguka. Tunaamini kwamba tumeteleza, tumejipanga, tumesimama hivi sasa moja kupambania ubingwa ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika klabu bingwa barani Afrika. Hadhi ya timu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika inastahili kwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah Mungu akipenda mwakani mtaiona Simba inakwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Inaonekana kama ni mapema sana, ndo kwanza mechi 10 Kisugu.
Mechi 10 lakini tunaongoza ligi. Mechi 10 lakini unaona performance ya Simba. Mechi 10 tunaongoza kwa pointi, tunaongoza kwa magoli na tumefunga magoli machache. Njoo Simba Queens, tunaongoza kwa pointi, tunaongoza kwa magoli na tumefunga magoli machache. Hii maana yake project ambayo mwekezaji wetu Mohamed Dewji maarufu Mo anakwenda kuisimamia pamoja na management ya Simba nyingine akina Salum Abdallah Tagen, akina Magoli, kuona namna ambavyo project hii wanaisimamia na inaleta manufaa Simba. Nafikiri leo mnaona. Siku zote nikisema kazi na umri mlikuwa mnachukua masiala. Leo chukua Chama, jumlisha Aziz Ki, ongeza na Pacome sawa sana mtu mmoja tu, Charles Ahoua. Chukua assist zao, chukua magoli yao, Ahoua afanyeje? Hii ni project.
Bwana Kisugu, nilipita kwenye mitandao ya kijamii wanasema kati ya magoli ambayo yamefungwa kwenye NBC mpaka sasa ni magoli 164. Prince Dube hana hata goli moja. Hii ni nini?
Ubaya ubwela. Ubaya na hajawahi kuandika historia toka aje nchi kilichomtokea mwaka huu. Prince Dube hakijawahi kumtokea na kitaendelea zaidi kumtokea. Na ndio maana Alphonse anakaa na wadanganya watu, wanasema kuna mtu alikaa kwenye switch eti Dube akishika mpira taa zinafanyaje? Bodi ya ligi mmesema inatengenezwa kanuni, anaudhalilisha mpira, angalieni kanuni zinasemaje.
Kwa hiyo ni hii inaashiria nini sasa?
Hii inaashiria, mimi naamini kwamba sio mwenendo mzuri kwake. Mimi naamini Prince Dube ajaribu kurudi Azam akaombe msamaha Azam. Namna ambavyo Prince Dube alivyoondoka Azam, mimi naamini viongozi wa Azam kidogo ndani ya nafsi zao hazikunyoka. Na mimi nilijua faida ya mchezaji ambaye anaweza kurubuniwa akafungiwa ndani kama mwali, haya ndio matokeo yake. Kwa sababu wakati watu wanajiandaa kucheza mpira, wachezaji wanajiweka vizuri kiakili, wanajiweka vizuri kimwili, yeye Prince Dube amekaa vile kama kuku anachungulia amejificha hivi. Huwezi ukaletwa uwanjani ukaja kucheza mpira.
Ni kama anakwenda kutokea kwa Chama pia.
Inshallah mimi namwombea dua kwanza asiendelee kufunga, kwa sababu kufunga kwa Prince Dube mimi kuteseka. Mimi ukinipa ubani natia ubani, Mungu kwa uwezo wake muumba mbingu na ardhi aendelee kushikilia pale pale, Prince Dube asifunge, Chama asiendelee kuwika, Aziz Ki aendelee kudumaa. Hizo ndio dua zangu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ali.
Si umeona wamekujibu, lakini maana ya mai.
Nani kajibu? Hajajibu.
Wamekujibu.
Ally Kamwe amesema kwenye peji yake, kaangalieni kilichoandikwa chini. Aliyejibu yule kishatamtaa Jimmy Mafuvu.
Wamekujibu mashabiki.
Mimi sijamuuliza mshabiki. Mimi na mashabiki wa Yanga ni mdogo kidogo, mdogo wangu Alphonse anaweza kujitahidi. Naye ngoma ile ikawa kubwa.
Wewe umemsikia akasema jamani mjibuni huyu. Wewe ukimsikia mpaka msemaji anasema mjibuni huyu, maana yake amefanyaje? Ameshindwa. Kakurupuka alikotoka Jimmy Mafuvu huko, sio ameshakula makande, sio na maharage, vyakula vya kwao. Haya
Asiwadanganye, nimeshafika hapa. Nishafika.
Kwa hiyo huu ndio ukweli ambao sisi tunazungumza kwamba hili jambo utakwenda kuliuliza.
Nishafika.
Unamuuliza nani? Unauliza watu wenye experience, unauliza watu wenye uwezo mkubwa. Mimi naamini Dar es Salaam Young Africans, Alphonse ana upeo, na ndio maana nikamuuliza Ali kwa sababu ugumu wake Alphonse ameshindwa, akasema nyinyi jibuni.
Ali bwana.
Kuna mtu mmoja anaitwa Mwalimu ana akili, akaona swali kakaa pembezoni. Kuna mtu mmoja akajitokeza kwa kashashiba sijui maharage, godi, oh my Kisugu wetu. Kaulizwa Alphonse.
Mwalimu anataka umjibu Kisugu mai manake nini?
Swali zuri sana. Na jana uliniuliza. Nikwambie hivi. Huyu amezungumza, amemuuliza nani? Msemaji Shabani Ally Kamwe. Si ndio? Ni msemaji wa Young African. Akizungumza akitoa kauli manake ni taasisi. Kwa ameuliza taasisi nini tafsiri ya mai. Mimi nimemwambia Kisugu, mai maana yake inaendana na jinsia ya kike. Ukiwa wa kike maana yake unaitwa mai. Nikamuuliza Kisugu na yeye nikuuliza jana, kamuuliza Kisugu, mtu kwa mfano Simba itwa Quincy. Quincy maana yake jinsia ya kike. Kama jinsia ya kike maana yake ukiitwa mai kuna shida?
Kwanza ameongea vizuri mwalimu. Unajua mimi nampongeza mdogo wangu, ana akili sana.
Mimi kaka yako tulia.
Amesema Yanga ni taasisi.
Mimi kaka yako. Sikia, usiite mdogo.
Tulia kwanza.
Ngoja kwanza masikia, ngoja afute kauli.
Amesema Yanga ni nini? Ngoja kwanza.
Mimi kaka yake, sio mdogo wake.
Amesema
Tafute kauli yeye ni kaka yako.
mimi nafikiri watu wenye akili timamu wanajua. Watu wenye weledi wanajua. Watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri wanajua. Wako watu watatizama tu, watakwenda kuamua. Turudi kwenye mada. Mwalimu anasema, anathibitisha Yanga ni taasisi. Very nice. Unapozungumzia Yanga taasisi, taasisi imekwenda kumchagua atakayesemea taasisi. Na mimi baada ya kujua Yanga taasisi, Yanga imekwenda kumteua msemaji wao taasisi, mimi nikamuuliza msemaji wao ambaye anakwenda kuisemea nini taasisi. Ni sawa sawa na mwalimu alipokaa darasani anasema Mwajuma ajibu. Akichaguliwa Mwajuma anatakiwa ajibu Ashura au Mwajuma?
Mwajuma.
Nani mwalimu? Mnanikosea. Mnanikosea. Ngoja niwaambie, haya ameyazungumza mwenyewe mwalimu, sio mimi.
Atakunipiga sasa.
Amekuja kuthibitisha mbele ya Bwigane TV kwamba Yanga ni taasisi. Hakuna taasisi kila mmoja analopoka kusema ipo. Msemaji wa Yanga ni nani? Sio Ally Kamwe, amepata dhambi Alphonse.
Ally Kamwe.
Ali mimi.
Je, Alphonse? Unajua ni Alphonse si ya Kikristo yule Muislamu.
Leo kama ameshindwa, aliyepewa dhamana kuwasemea Yanga zaidi ya milioni 4 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa, ataweza wewe kuishata mtaa?
Nini unasema wewe? Mioni, ngoja kwanza asiondoke kwanza hapa. Kwanza amezungumza kitu kimoja, si ndio?
Hawa ni wazuri bwana.
Ngoja kwanza usikimbie. Mimi simekuja kwa ajili yako.
Subiri akujibu, subiri akujibu.